العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Akh Fadilatu Sheikh Mahmud amemweleza tarehe yake fupi kabisa, kwa ufupi kabisa. Mzee kama huyu anastahili hata akapatiwa lisali moja ama zaidi, tunaweza kuendelea kueleza mema yake. Moja swala aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa watu ni nani? Akasema anfa'uhum linnas, khairun nas anfa'uhum linnas. Mimi alhamdulillah, kabla ya mzee kupata mtihani kuwa mgonjwa kiasi ya siku 30 40 pengine, alhamdulillah kwake tumekutana na yeye, zile nasaha alizosema ndugu yangu, nikapata takriban lisali nzima, akaniita nikae karibu na yeye kabisa mzee, akazungumza na mimi karibu lisali zima nasaha, na alhamdulillah mema yake kila mmoja anayatambua. Kuna siku ndugu zangu tutaondoka, mimi na wewe tutaondoka, ni ile tarehe ulioiacha nyuma ndio watu watakuja kuisoma. Alhamdulillah, mzee ameiacha tarehe nzuri ndugu zangu, na hii dunia tulivyomwona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa ummati wangu ni miaka 60 na wengine mpaka 70. Wengine alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam watapita kwenda mbele. Ukiangalia umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiaga dunia alikuwa na 63. Ukiangalia khalifa wake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu miaka 63. Ukimwangalia Sayyidina Umar miaka 63. Ukimwangalia Sayyidina Ali miaka 63. Ukamwangalia Sayyidina Uthman ndiyo amevuka kidogo akafika 80 na kidogo. Ndio alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema khairu nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu, mbora wa watu ni yule ambaye umri wake utazidi kuwa mkubwa na yuwazidi kufanya mazuri. Wa sharru nasi man tala umruhu wa saa amaluhu, na mbaya wa watu ni yule umri waenda na yeye bado yuko kwenye machafu, yuko kwenye mabaya, yuko kufanya hata hatubii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumshuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jeneza lilipopitishwa, watu wakatoa ushahidi kusema alikuwa ni mtu mzuri, akasema wajaba, tunatoa ushahidi kwa mzee wetu, mimi ni ami yangu, tunatoa ushahidi kwamba yeye alikuwa ni mzuri, alifanyia watu wengi mema. Kutoka wewe hata ukawa ni kijana, atakana wewe na heshima na akhlaki, atakula nyumbani kwake, watu wanaingia wakitoka wanakula. Ana wakati wake hasa kuonyesha mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afanye maulidi. Ana wakati hasa wa burda, watu wa burda watatoa ushahidi, anayo kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hapa duniani watu lazima wanaingia kwenye hawa watu sampuli tatu. Kuna mmoja ambaye amechotwa na shetani, yule remote yake shetani anayo, anampeleka atakavyo yeye, fanya lichafu, zini, chukua riba, fanya hili na lile, yualifanya. Na waliyadhu billah ni wengi siku hizi. Watu wa grupu ya pili ni wale ambao wanafanya mara wanafanya mara shetani anawachoka, mara anafanya anawachoka, lakini neema kubwa hawa wanamkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatubia, wanaleta tauba. Sampuli ya tatu ni wale ambao watu wana istiqama, ni watu.
Wana msimamo, ni watu wameshikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo wakati malakul mauti akija, ile process ya kumchukua mtu mwema na mwovu ni different. Anakuja malakul mauti, anakuja anakuambia, nimekuja na ujumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salamu min Allah. Anakuambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako, leo ni siku ya kuondoka. Ukiangalia hivi kama ni mtu mwema, ulitumia umri wako vizuri, utaona malaikatu rahma wamekuwa na malakul maut wako hapo. Ndugu yangu, wewe tayari unaanza kufurahi kuwaona malakul maut na wale malaikatu rahma wanakuja na kafani iliyotoka peponi. Sisi hapa huwa ni ule mwili tunautia kwenye kafani, wao waichukue ile roho waitie kwenye kafani ya peponi, malaika waitoe roho yake. Fa amma in kana min almuqarrabina farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Mwenyezi Mungu atufanye kama hao, roho yako itolewe polepole na malaika, baada kwamba roho yako imetolewa, kabla ya kutolewa waseme abshir ya waliya Allahi biljanna, ewe kipenzi wa Mwenyezi Mungu ulotumia umri wako anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, abshir biljanna. Na ukipitia aya utaona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala watu wenye istiqama anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika, anayosema kwenye Qur'an, wanakuja kuteremka malaika, wanakuambia watu khaufu na kila alla takhafu, uendapo siwe na hofu, wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Hapo kuna bashiri wa pepo, uko tayari roho yako ikutoke, roho itolewe. Baada ya kutolewa ilhali kwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, roho yako imebebwa na kafani ya peponi. Malaika tunapokuwa sisi hapa tukiifuata jeneza kuipeleka, malaika wanaifuata ile roho yenye harufu nzuri, waifuate waende nayo mpaka mbingu la saba, waende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ainadie ile roho kwamba sadaqa abdi faktubuhu fil illiyin, mwandikeni kwenye illiyin, kwenye listi ya watu wema. Mwenyezi Mungu atufanye watu wema na mzee wetu Mwenyezi Mungu amwandike jina lake fil illiyin. Baada ya hapo, roho kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huipa malaika amri kuirejesha kwenye ardhi, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Itaregeshwa ile roho ndugu yangu, itakuja ndani ya kaburi yako na utaketishwa kaburi lile lililokuwa na giza nyingi, kaburi lile lenye kuwa dhiki nyingi, upana wake ni futi 3, urefu wake futi 6. Baada ya kuwekwa ichimbwe tena futi 1 lahdi, ulalishwe hapo ndugu yangu, peke yako, hakuna mamako, hakuna babako, hakuna chako kitakachokufaa isipokuwa ni amali yako uliyoifanya. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wako wale wanaokupenda zaidi, vijana wako waingie, wakufinike na mbao, ubandike ule mtanga wote na kila kitu. Hapo sasa ndio waanze kuwaona malaika, uwaone malaika wakuketishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati kama huu unaambiwa alla takhafu wala tahzanu, alisema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu hukupa thabati. Ukaulizwa man rabbuka, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umri mzima anakufundisha kwamba Allahu Rabbi. Ukafunga sala ukasema Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukaenda rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ukasimama samia Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, ukaenda sujudi, subhana rabbiyal a'la. Wewe tayari baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, utakunduliwa kaburi hiyo, ikunduliwe madda albasar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyie yake rawdatun min riyadil janna. Baada hapo ukunduliwe na uone wewe hapa, ogopa itakuwaje giza hilo peke yangu, Aje mtu kwa sura mzuri za kufurahisha kumwona, akwambie wewe ni nani? Mimi ana amaluka salih, mimi ni amali zako mzuri. Mayatima ulikuwa ukizasaidia, watu wema, msikiti na mengine, na Qur'ani, sala, saumu. Leo umeipamba kaburi yako. Na yule mtu mbaya, waliyadhu billah, roho yake ikitolewa, malaika wamtandike na panga, ya ayatuha nafsu lkhabitha, roho mbovu ambayo ilikuwa kwenye mwili mwovu, toka vibaya, itoke ipigwe na mapanga. Baada ya hapo kupelekwa, hafunguliwi mbingu. Mtu mzuri akafa, ndugu yangu, pale ardhi uliozoea kumtii Mwenyezi Mungu hulia, pale mbinguni amali zako zilikuwa zikipanda hulia. Yule mtu mwovu sura zake atakuwa anaona malaika wenye hasira, malaika ambao hawana rahma. Sura roho yake itoke vibaya, apate suul khatima, waliyadhu billah, na alafu roho yake iteremshwe, haipeleki mbinguni, haikubaliwi kufunguliwa milango ya mbingu, iteremshwe iwekwe chini, na alafu ndiyo hapo aanze kukutana na kaburi na dhiki zake. Huyu kwenye safari yake amepata kwamba husnul khatima, na huyu waliyadhu billah amepata suul khatima. Ndugu zangu Waislamu, nyumba za kuishi ni tatu. Baitun fawqa al-ard ni nyumba ambazo wengi tunaenda mbio kuzipamba. Ndiyo moja kwenye watu wema aliulizwa, kwa nini watu wanaogopa mauti? Akasema kwa sababu walipamba nyumba ya dunia, waliharibu nyumba ya akhera, ndio unaogopa. Sasa wa baitun tahta al-ard ni nyumba ambayo mzee wetu atakwenda kuingia, ni nyumba mimi na wewe tutaingia. Kullu man alaiha fan, miaka 100 yakapita, sote tutakuwa minal marhumin, sote safari aliyochukua mzee wetu, mimi na wewe tutaifuata safari kama hilo. Na nyumba nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wengine watakwenda peponi, Mwenyezi Mungu atufanye watu peponi, na wengine watu wa motoni, Mwenyezi Mungu atuokoe na moto. Mzee wetu alifanya kazi, alhamdulillah, alishuhudiwa na wengi na tumemshuhudia kwamba ni mtu mwema, alifanya mazuri. Vijana wake mkubwa mmoja wao ni al-akh, ndugu yangu kabisa, alisema Simba, inshallah Mwenyezi Mungu afanye simba ya dini inshallah, na simba ya babake. Alisema yale mipango ya mzee wake, amali nzuri zote zitaendelea. Yale maulidi akifanya vile vile nyumbani atafanywa, burda vile vile mzee inshallah, na kila khairat. Na simba ndugu yangu inshallah alisema yoyote ambaye ana deni ya mzee inshallah, ukiwa unamdai thibitisha inshallah, ndugu yetu atasimamia, na ikiwa yeye yakudai inshallah, ndugu yetu Simba utamuona, upeleke inshallah taala. Ndugu zangu, tumwombee inshallah. Na leo inshallah baada ya maghrib hapa itakuwa khutba inshallah. Mzee wetu hapa ulikuwa ni msikiti wake, hapa ndipo amehusia mimi nikifa niswaliwe hapa na nizikwe kwenye marafiki yangu kaburi ya Serikali Sharif Taha na wengine ambao walikuwa pamoja kwenye burda na wengine na ndugu zetu walikuwa hapa inshallah, watakuwa na wao wana wakati wao inshallah, tukiadhiniwa wenyewe walikuwa na wao. Mzee alikuwa si peke yetu wetu, alikuwa ni wa wote inshallah. Kwa Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie amfanyie kaburi lake rawdatun min riyadil janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabitu biqawli thabit inshallah. Na ndugu zetu kutaadhiniwa, alafu wataendelea inshallah taala.